Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amepuuzilia mbali uvumi kuhusu kutojitokeza kwake hadharani na uhusiano wake wa kikazi na Rais William Ruto, akisema alikuwa amechukua likizo ya wiki 2 kupumzika. Akizungumza huko Mbeere, kaunti ya Embu, wakati wa ibada ya kanisani, naibu rais aliwataka wakosoaji wa serikali kutoa suluhu mwafaka wanapokosoa sera za serikali.
Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki alipokuwa kwenye ibada ya kutoa shukrani katika kanisa la Full Gospel Kamumu, Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu, naibu rais alipuuzilia mbali uvumi wa uwezekano wa kutokea kwa mtafaruku, akisema Rais Ruto alikuwa amempa likizo ya wiki 2 wakati wa msimu wa sikukuu ili apumzike, lakini sasa amerejea rasmi kazini.
Mimi nasema nafurahia nimerudi kwa katika ile kazi ambayo sasa nimepewa. Likizo yangu ilikuwa ya siku 15 hivyo imeisha, sasa ni kibarua. So watch this space. Watch this space. We know what the agenda is. We know the expectations of the people of Kenya.
Profesa Kindiki aliendelea kusisitiza kuwa serikali ina nia ya kutekeleza ahadi zote zilizotolewa kwa Wakenya na kuhakikishia kuwa miradi yote iliyocheleweshwa itatekelezwa kwa wakati ufaao.
Kazi ya kupiga kelele ni kazi ya mtu ameshindwa. When you are unable to articulate yourself, you make noise. Isn't it? When you are unable to persuade other people, you make noise. So msipigie viongozi kelele.
Huku akitoa wito kwa wakosoaji wa utawala wa Kenya Kwanza, Profesa Kindiki aliwataka watoe suluhu mwafaka.
Tuachane na siasa ya kupigia viongozi makelele. That is wrong, brothers and sisters. It is not right. If you are unhappy with a leader, there is a way of dealing with that leader. We cannot be a country where leaders are scheming against each other and paying young people money to make noise at other people. Na mimi nimeomba hao viongozi ambao tuko nao katika hii mambo ya siasa, mimi kusiwahi kiongozi wa kunisaidia kupangia vile kiongozi fulani atapigiwa kelele.
Wabunge walioandamana naye walimkashifu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, wakimshutumu kwa kutoheshimu viongozi waliochaguliwa.
It was very low kuona kiongozi mwenye amai old position kama hiyo ya Kenya kuita viongozi. Ukiita wabunge wa Embu wajinga, umetuita sisi wote wajinga, na utajiita wajinga, umeita ile watu walichagua sisi wajinga, sababu hatukujipeleka bunge, tulipelekwa na wananchi in their own wisdom.
Yule mwingine kazi ilimshinda, kazi yake ni kutusi viongozi. Wewe ukikuja hapa utuambie ya kwamba Ruku ni mtu mjinga, Mundigi ni mtu mjinga, hawa viongozi walichaguliwa hapa ni watu wajinga. Clearly huyu ni mtu ambaye anatusi nyinyi ambaye mmekaa hapa, kwa sababu nyinyi ndio mlichagua Ruku.
Na kama wewe uko na hasira zako na mambo ya visirani, usituletee visirani yako please, na tuheshimiane. I repeat, tuheshimiane. Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me.
Naibu rais hakuwa ameonekana hadharani kwa wiki 2 hadi siku ya Jumamosi alipohudhuria harusi mjini Limuru. Gichuki Wachira, Darubini.